Mtazamaji wa Global TV, kama Global TV tumerudi tena kwa mara ya pili eneo la Kinondo Ghorofani Bunju, kata ya Mabwepande. Na hapa wengi wanasema ni wilaya ya Kinondoni au wengi wanapenda kukatisha wanaita Kinondo, na tumekuja kwa ajili ya msikiti wa Tanuwery. Kwa mara ya kwanza Tanuwery iliweza, tulikuja na msanii Kidoa ambaye tuliweza kufanya naye mahojiano na kuona hali halisi ya msikiti, ambapo kuna baadhi ya watu walijitokeza wakachangia matofali 500. Ni mtu mmoja alijitokeza akachangia matofali 500, akachangia na simenti mifuko 20. Ni baada tu ya kuona hivi sasa basi, kwa sababu ukiangalia msikiti una uhitaji mkubwa sana, ni msikiti wa mabati na wanafunzi ambao wanasoma dini wanalala hapo, wanalala kwenye mazingira magumu, lakini ni msikiti ambao umekuwa tayari kwa kusali, watu wanasali siku ya Ijumaa. Kwa hiyo umekuta ni msikiti kabisa, ila sasa mazingira yake siyo rafiki. Katika jambo la dini hakunaga Uislamu, hakuna Ukristo. Kwa pamoja wote tusaidiane ili tuweze kujenga msikiti ili kila mtu apate nafasi ya kuweza kumwabudu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi twende tukazungumze mara pili tujue nini kinaendelea. Ila kikubwa, wewe mpenzi mtazamaji uweze kutoa chochote ulichonacho kuweza kuinua msikiti wa Tanuwery. Nafikiria msikiti umetolewa na mwanamama, kiwanja ametolewa na mwanamama tu ili kujengwa msikiti, angeweza akauza akaweza akafanya chochote, na unajua siku hizi viwanja ni bei ya ghali, lakini katoa eneo lake kwa ajili ya msikiti. Basi tuungane naye kwa chochote. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nitakuwa naye Ashimu Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa yote anayeona maovu hii, mimi ni Sheikh Hamisi bin Hussein Juma. Mimi ni shekhe wa msikiti huu, imamu na ndiye mwalimu wa kufundisha watoto wa Kiislamu katika madarasa hii. Unavyoona, huu ni msikiti, watu wanaswali na tunasomea ndani ya msikiti huo huo. Na alhamdulillah, ukiona msikiti uko hivi, lakini pia tumefungua ibada ya Ijumaa inaswaliwa kama kawaida. Tumeshirikiana na baadhi ya wenzetu katika kieneo hiki. Kuna baadhi ya misikiti midogo midogo, lakini wakakhtari kuwa msikiti unaofaa kuswaliwa Ijumaa au sehemu inayofaa kuswali Ijumaa ni msikiti wa Kinondo Ghorofani. Hapa panaitwa maarufu Kinondo Ghorofani. Alhamdulillah, nashukuru baada ya kuonyesha jukumu hili, na kama anavyosema mtangazaji wetu kuwa walipita mwisho mwisho Ramadhani, sikosei kama tarehe za kizungu ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 4, kwa Kiarabu ilikuwa kama tarehe 25 hasa, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Jumamosi yake watu wakenda katika, wakawa na ule mkesha wa Lailatul Qadri. Tunashukuru kufika kwao kumewasisimua baadhi ya Waislamu baada ya kurusha yale matangazo. Tunashukuru kuna waliojitolea kwa kuathirika kuona hali ilivyo. Kuna tofali kama mnazoziona zile tofali 500 ambao tofali za msingi wanaita nini, 6 kwa ngapi? Tofali za msingi wataalamu 6 kwa 6 zile, na mifuko 20 walilipia mifuko 20 ya simenti. Hiyo ndio hali ambayo tusema alhamdulillah itokeza baada ya kupita kwenu, iliingia neema hiyo.
Hapo hapo shehe, tunataka tujue baada ya watu kujitokeza kutoa matofali 500 na mifuko 20 ya simenti, ina maana hakutokea mtu mwingine tena.
Kuna baadhi ya simu ambazo zinapigiwa kuwa watu wameona ile picha, kwa hiyo watashiriki kutuma kitu au watakuja, lakini bado mpaka sasa hawajafika.
Aha. Labda sasa kwa sasa hivi nini ambacho kinahitajika ili msikiti wetu uanze hata taratibu za awali ziendelee, angalau iweze kufika hata sehemu fulani ambayo watu wakiendelea kujitolea, kuona kwamba kuna umuhimu gani wa kuweza kujenga msikiti wetu kwa ajili ya kusalia. Ni nini ambacho kinahitajika kwa hivi sasa, ukizingatia kama kumenunuliwa simenti, matofali na simenti hazitaki kukaa muda mrefu, zitaleta kuganda?
Kwa mara ya kwanza Alikuja mkandarasi tukapima eneo la msikiti. Kwa mahesabu yake akasema tofali za msikiti huu ule msingi unataka tofali 2000, na mpaka sasa ziko tofali 500. Kwa hiyo bado ziko tofali zinahitajika za msingi tu tofali 1500 bado. Acha mbali matirio mengine, mchanga hakuna, pili kutahitajika nondo hamna. Kwa ni vitu muhimu vinahitajika hivyo.
Aha. Umesema Sheikh kwamba hapa pia ni unawafundisha wanafunzi wa dini. Hao wanafunzi wanaishi wapi? Wanaishi ni tofauti tofauti?
Kwa kweli kuna ambao wadei wanakuja kila siku, ni hawa wanaosoma shuleni, wanakuja siku za Jumamosi, nafundisha asubuhi saa 7 wanatoka, saa 9 wanarudi, ili tusali nao la asili. Ile akiingia asubuhi hatutoki mpaka adhuhuri, ili tuswali nao, ili yale wanayoyasoma wayafanye kwa vitendo.
Aha, kwa hiyo kuna wengine wanalala hapa.
Ngoja kwanza. Baadaye tunarudi saa 9 wale la asili tunaswali nao tena hapa, ili wajue kuwa hii ndio swala, kuna swala dhuhuri tumeswali saa 7, hii swala la asili tumeswali ndio hii, magharibi tena tunaswali nao ndio tuwaruhusu kwenda nyumbani. Hao ndio wale wadei. Hapa kuna wanafunzi wasiopungua kama 15 ambao wa boarding.
Ana hiyo boarding wanaishi wapi?
Naam. Wana msikitini, kuna banda ile unaloiona kule, ile banda lile sehemu yao ya kupikia na kuhifadhi nguo zao, lakini wanalala msikitini.
Ukiangalia msikiti hapa kwa haraka haraka kwamba hakuna mlango namba moja, lakini pia hata juu kunaona kuna uwazi, na ukizingatia huku unajua kuna miti, kuna majani, kwa hiyo kuna vitu vingi vinaweza vikaingia.
Hakuna mlango nao. Sasa vingi huduma haikukamilika.
Kwa hiyo kwamba pia basi hata wanafunzi wetu wanakaa kwenye mazingira ambayo ni duni.
Ndio wanafunzi wetu wamekaa kwa mazingira ambayo kiafya haikubaliki, lakini kwa kuwa wenyewe wamekhtari kuwa wataka wasome na wameridhia kusoma, basi hatuna jinsi, tumewapokea hivyo hivyo.
Maana ukiangalia sasa hivi kipindi cha mvua, na maana mvua inanyesha, na ikinyesha kama kuko wazi, na maana mvua inaingia ndani.
Kama ukiwa na upepo mvua inaingia kama hivyo, kwa ukiwa na upepo mkali mvua inaingia ndani. Kwa hiyo inabidi tena pale polala mtu asogeze kilago chake, atafute mahala ambao maji hayafiki.
Ukiangalia serikali yetu ni serikali ambayo haina dini, ina pande zote, kukiwa kuna uhitaji wanasaidia.
No. Ndio. Ni kweli.
Natamani sana uongee na viongozi wa serikali, kuna Waislamu, kuna Wakristo, lakini hata rais wetu mpendwa ni Muislamu. Yeye anafanya kote kote Uislamu na kwenye Ukristo kwa sababu yeye ni mama yetu.
Sasa
Natamani uongee nao ili waweze kuona huu msikiti wa Tanuwery.
ni kweli, naomba kama wataliona jukumu hili litawagusa kuanzia viongozi wa juu, sio rais tu na wengineo, tunaomba msaada wao, kwa sababu wajua kumpata rais si jambo dogo, mpaka upate refari, mpaka kushike mkono mpate rais ni kazi kubwa sana. Lakini inshallah nazungumza kwa viongozi wa hali ya juu, wanaona hii trip hii inarushwa hii, kwa hiyo wao tunaomba watushike mkono ili watusaidie jambo hili. Mategemeo yetu ni kuifundisha dini ya Kiislamu, na dini ya Kiislamu ndio uhai wa mwanadamu, akina ndio maadili ya mwanadamu, na ndio pia ndio uhai na usalama wa nchi yetu ya
Yeah.
nchi yetu ya Tanzania, nchi zingine, kwa sababu mtu akishasoma dini ya Kiislamu anajua kuwa nikilifanya hili ni baya kwa Mwenyezi Mungu, hili ni baya kwa majirani zangu.
Sawa kabisa.
Naam.
Basi mimi nafikiri tu sasa hivi pia tuende tukampe nafasi
Naam.
bibi au mwanamama ambaye alijitolea nafasi hii kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya kujenga msikiti watu waweze kusali na waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Mashaallah. Kwa lugha ya Kiislamu sema aliotoa wakfu ardhi hii yupo Mama Biidi, ndio maarufu kwa mtaa huu Biidi. Ukisema ndio kwa Biidi tu, ana jina lake mwenyewe MwanaHawa si nani, lakini Biidi ndio maarufu kwa jina hili.
Okay, asante sana.
Kwa hiyo ni vizuri sana kumwona, msikize naye maoni yake, azungumze, anapata tabu juu ya ardhi hii, kwa sababu kwa mara ya kwanza kujenga banda hili Mpaka la swaliwa, mama alitoa machozi kuwa hii ardhi nimeitoa mimi leo inapigwa takbira, niko hai naiona sijakufa. Mama kwa raha, pamoja na kuona viona, lakini alifurahia sana mpaka machozi akamtoka. Kwa ungemwona pia sikiza uchungu wake.
Asante sana.
Yeah.
Mme wangu mwenyewe ndio aliamua hivyo. Anasema nimekufa, nimekuwa mzima, utafute waumini hii sehemu wajenge msikiti. Nimekufa, niko mzima, ni kama nikiwa mzima nitahamasisha mwenyewe. La nikifa, yani mpatangaze hapa, pahamasishwe watu wajenge msikiti wapate kuswali.
Aha. Sasa nilivyoongea na Sheikh alisema kwamba mara ya kwanza ulitoa chozi angalau hata lilijengwa banda la mabati.
Kahamasisha huyo huyo shehe, kapita huku mchini juu, ndio likapatikana banda la mabati. Watoto wanasoma chuo na wakubwa tunaswali Idi, tunaswali yani kutwa nani sala tano zote.
Aha. Sasa tuko katika mchakato wa kuweza kuinua sasa kuwa msikiti badala watu wanavyosali kwenye mabati, na kama hivi hali ya hewa kuna upepo saa nyingine mkali, lakini kuna wanafunzi ambao ni watoto wetu wanasoma, lakini wanasoma kwenye mazingira magumu, wanajifunza dini, milango iko wazi, kuna baadhi ya sehemu huko juu ziko wazi. Unazungumziaje hili?
Yani nawaona huruma sana, ikinyesha mvua utawaonea huruma, wanatetemeka kama ndege vile. Upepo ule unawaingia, maji yanawapata, lakini ndio hivyo hivyo wanakomaa tu. Hakuna cha kufanya.
Aha. Sasa basi wapo watu ambao wa dini tofauti, hiyo anaweza kuwa ni Mkristo, anaweza kuwa Muislamu, anaweza akachangia hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili kuweze kuinua na kutengenezwa nyumba kabisa kwa ajili ya ibada, tofauti na hivi ambavyo watu wanasali lakini wanasali kwa shida. Hii unataka kuambiaje? Wanani wajitokeze, watu wapi wajitokeze ili waweze kuungana na wewe na shehe na watu ambao wanasali kwenye ile eneo?
Dini yoyote inaweza ikajitolea. Kwa sababu gani? Wote ni watu wa Mungu. Hakuna asiyomwabudu Mungu. Hakuna aliyojiumba mwenyewe, kila mtu kaumbwa na Mungu huyo huyo. Kama ana moyo wa kutolea, awe Muislamu awe Mkristo, tunamkaribisha.
Aha. Watu wanakusikia mama ambaye mama tunasema yeye mama mwenye maono au uliobeba maono ya kwamba unataka hichi kitu kifanyike, lakini kitu kimekamilika, lakini bado kupata nguvu ili kuweze kuinuka na kutengenezwa msikiti watakaoweza kusali watu, lakini sehemu sahihi ambao watoto wanaosomea dini wakaweza kukaa. Wanawezaje sasa kutoa sadaka yao, chochote ambacho wamejaliwa, watapitia wapi, watapita njia gani ili basi ikamilike sadaka na kuweza kuanza ujenzi haraka?
Mnaweza mkapitia kwa shehe, mnaweza kupatia labda kwa katibu wake, kokote kule, ili mradi ifike ifanye kazi.
Aha. Sasa unajua taratibu ambayo shehe au tutaongea na shehe, namba ambayo itatumika ya kuweza kupata chochote, mchango wote ambao utakusanywa na kuweza ujenzi uanze kuanza kwa haraka.
Mtaangalia namba yoyote mnaona kuwa hii ikifika inafanya kazi. Tunachotaka ni kufanya kazi.
Sasa tutaenda kuongea na shehe, atatupa namba yake. Sasa nawe taja namba yako.
Sawa. Sawa.
Taja namba yako.
Naijua wapi?
Hapa kuna mtu ambaye ataweza kwenda kuitaja namba kifasaha ambayo ndio namba ya mama ambaye tunaweza tukasema mama ambaye amebeba maono yeye pamoja na mumewe na kuweza kutoa eneo hili kwa ajili ya msikiti. Unaweza ukaitaja namba ambayo ya mama kwa ufasaha.
0688 17 15 33.
Naomba urudie tena.
0688 17 15 33.
Okay.
Kwa jina naitwa Bwana Ustaz Juma Barua. Mimi katika msikiti huu ni kiongozi kwa maana ya katibu jumuiya, ni katibu jumuiya ya wazazi katika msikiti huu. Sasa tunashukuru kwa ujio wenu, na ombi letu sisi kubwa katika msikiti huu, kama mlivyoona tayari, tuna changamoto kubwa ya msikiti wetu ni wa mabati, lakini bado pia hautoshi. Vile vile msikiti huu unatumika kama madrasa, watoto wanasomea hapa. Wakati wa mvua kama hizi inakuwa ni changamoto sana, kwa kuwa msikiti hautoshi, watu wakati wa kiangazi wanalazimika kutoka nje.
Lakini wakati wa mvua tunalazimika watu wanashindwa kufika kuhudhuria kufanya ibada. Kwa hiyo ombi letu sisi tunaomba kwa kila mtu ambaye ataguswa na shida yetu hii atoe mchango wake wa hali na mali kwetu. Tunahitaji kwa sasa hivi matofali, tunahitaji simenti, tunahitaji nondo. Kubwa ndio hilo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tuwashukuru sana ndugu zangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tushirikiane katika kutatua changamoto hii.
Naam, kwa majina naitwa Baraka Chaula, ni kiongozi katika msikiti Tanuwery, lakini pia ni kiongozi wa misikiti yote ya Kinondo Mji Mpya. Pia ni mkaguzi na msimamizi wa misikiti hii na kufuatilia maendeleo. Lakini pia tulikaa katika kikao chetu tukapendekeza Kinondo Mji Mpya au msikiti wa Tanuwery pamoja na msikiti Madina kuwa ni misikiti ya Ijumaa. Ndio. Lakini changamoto za misikiti hii ni kama hivyo unavyoona, ni msikiti wa mabati, waumini ni wengi wanasalia nje, hivyo tunaomba msaada. Lakini pia tunashukuru kutembelewa na Global TV, hivyo tumeona, wametuona, ina maana jicho limeona mbali, hivyo tunawashukuru sana. Karibuni sana Global TV.
Kwa majina naitwa Halima Ramadhani, ni muumini wa msikiti huu, pia ni mwanafunzi wa msikiti huu. Tunashukuru kwa kufika hapa. Hitaji letu kubwa ni msikiti. Tunaswali kwa tabu, tunashukuru Mungu tunaswali kwa msikiti wetu ulivyo, lakini kulingana na uhalisia wa msikiti bado tuko nyuma, ila tunahitaji wadhamini popote walipo watakaojitokeza na waliojaliwa kuja kutusimamishia msikiti wetu. Waislamu, waumini wote wa dini yoyote, tunawaomba waje kwa ajili ya lengo la kutusimamishia msikiti wetu. Wanafunzi wanapata tabu, watoto wetu wanasoma kwa shida, hasa kipindi hichi cha mvua. Tunaomba viongozi wowote, hasa hasa ikiwepo kwa rais wetu Mama Samia, tunakuomba kama utaiona hii na wewe ikikupendeza zaidi, uje utusaidie katika kutupa msaada katika msikiti wetu wa Kinondo.
Asante.
Kwa namba, kwa mawasiliano zaidi, namba inayotumika kwangu mimi namba ya Airtel 0786 72 80 80. Narudia tena 0786 72 80 80. Namba nyingine natumia ya Tigo 0672 6969 66 au 0672 69 69 66.
Mimi nakushukuru sana.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kusikiliza, umeweza kumsikiliza Sheikh, lakini mmeweza kusikiliza mwanamama ambaye yeye alipata maono ya kutoa kiwanja chake kama sehemu ya kuweza kupata msikiti, watu wakasalia, na isitoshe wakajenga msikiti wa mabati ambao utawawezesha watu kusali. Na kweli msikiti huu ukabarikiwa kwamba kila Ijumaa watu wanasali hapa, lakini hali ya kusali kama mnavyoona ni kwamba ni msikiti wa mabati, na maana inapokuwa wakati wa jua sana watu wanateseka na joto, na inapokuwa mvua mabati yenyewe sio mabati rafiki, kwa sababu ndani ni mabati ambayo yametoboka na sehemu nyingi zipo wazi. Kubwa zaidi pia kuna wanafunzi ambao wanajifunza dini, ambao wengine wanalala hapa na wengine wanarudi majumbani kwao, lakini wanaolala hapa kuna athari kubwa, kama unakuta milango yao iko wazi, madirisha hakuna, lakini si mazingira rafiki sana ya kusema watu wanakaa, lakini hiyo kwa sababu wanapenda kumswalia Mwenyezi Mungu, kujua neno la Mwenyezi Mungu, wapo hapo wanateseka. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji wa Global TV, hii haijalishi kwenye dini, hii ni dini tofauti. Hata kama Kristo, Muislamu, yote unaweza ukafanya na ukasaidia chochote ili msikiti huu wa Tanuwery uweze kuwa. Ukiwa na chochote, uwe Muislamu uwe Mkristo, unaruhusiwa kuchangia chochote kuweza kuimarisha msikiti kama unavyoona, kwa sababu wote wanasema kwa Mungu hakuna dini, kila mtu kila mtu ni wake. Kwa hiyo hivyo watu wenye mapenzi mema mnaweza mkaona msikiti ulivyo, mnaweza mkaona sehemu ambao wanalala watoto wetu wanaojifunza dini, lakini watu ambao Wanasali kila siku, wanamsalia Mwenyezi Mungu, ukaona hali halisi ya kwamba wanasali katika aina gani. Wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Basi ukiwa na chochote, una shilingi 10, una 20, una 100 kwa Mwenyezi Mungu, kila utakachokitoa sadaka inabarikiwa. Lakini pia kuna wenzetu bwana, wakiona fursa za namna hii za watu wanachangia tena misikiti au sehemu ya Mwenyezi Mungu, hapo hapo napo wanapata fursa ya kuwaibia watu, kuwatapeli watu. Kwa kweli hiyo sio sawa kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa unataka kuchangia unachangia, lakini sio tena basi wale wenye wahitaji unawaambia watoe, alafu ndo na nyinyi mtoe hela, hiyo inakuwa sio sahihi. Basi ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahimu. Kwa pamoja tusaidiane kujenga msikiti wa Tanuwery ili watu waweze kuweza kusali, watoto waweze kupata mafundisho ya dini. Msikiti wa Tanuwery uko eneo la Bunju Kinondo Ghorofani, kata ya Mabwepande. Ukifika hapa unaweza ukabeba mwenyewe simenti zako, unaweza ukabeba mchanga, unaweza ukabeba bati, unaweza ukabeba nondo ukaleta, na basi ikawa ni moja ya kuweza kusaidia msikiti huu ukasimama. Ni mimi Imelda Mtema na kushukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.